Katibu, umeitwa pale.
Huyo si ndo ana utaratibu, mimi sijui. Kwanza ameshakuja kuwakaribisha.
Ah, bado.
Ninaomba tusiende kwenye shedi kwanza kabla hatujapata baraka za kupokelewa. Tubaki maeneo haya ili tuweze kupata baraka, tusiende kwenye shedi kwanza, muda wa shedi bado. Kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo. Basi napenda kutumia nafasi hii kuwakaribisha sana katika viwanja hivi vya kituo cha Hija Pugu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Basi tutaanza na sala ya kuwapokea. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu aliye faraja yetu awe nanyi nyote.
Awe rohoni mwako.
Ndugu wapendwa sana, sisi tunaanza hija hii takatifu, tunatakiwa kujiuliza ni kwa nia gani tunataka kukamilisha lengo hili.
Sehemu ambazo tunatamani kutembelea zinatoa ushuhuda wa uchaji wa taifa la Mungu, ambapo linakwenda huko na huko tena na tena, ili kutoka huko lifaidike katika maisha ya Kikristo na hivi liimarike vikubwa na lijiandae kwa ajili ya kutekeleza daima matendo ya upendo. Na kule tunakokwenda sisi wenyewe lazima tupeleke kitu fulani, hasa mfano wa imani, matumaini na mapendo yetu, ili wote wenyeji na wageni tutajirishwe kwa makuzi ya pamoja. Kwa imani tumwombe Mungu aliye mwanzo na mwisho wa hija yetu ya kibinadamu tukisema, upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
Upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
Baba uliye mtakatifu, ulijionyesha kuwa mwanga na kiongozi kwa taifa lako linalohiji jangwani. Upende kutujalia ulinzi wako sisi tunaoanza hija hii, ili tuzishinde hatari zote na turejee kwa furaha nyumbani kwetu.
Upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
Ulituonyesha mwanao pekee kuwa ni njia ambayo kwayo tunafika kwako. Utujalie tudumu kiaminifu katika kumfuasa Yesu.
Upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
Ulituonyesha Mama Bikira Maria kuwa ishara na mfano wa kumfuasa Kristo. Utujalie ili kwa kumtazama yeye daima tutembee vyema katika upya wa uzima.
Upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
Wewe kwa njia ya Roho wako Mtakatifu unaliongoza kanisa linalosafiri hapa duniani. Utujalie ili tunapokutafuta wewe uliye juu ya yote, tutembee katika njia ya amri zako.
Upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
Wewe unayetuita kwako kwa njia ya haki na amani, utujalie ili siku moja tuje tukuone wewe katika makao ya milele.
Upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
Ee Mungu Mwenyezi, unawajalia daima huruma yako wale unaowapenda na unakuwa karibu na wale wanaokutafuta. Watazame kwa huruma watumishi wako wanaoanza hija yao leo. Uongoze njia yao katika mapenzi yako, ili mchana wakingwe salama na kivuli chako, na usiku waangazwe kwa nuru ya neema yako, wanapotembea kuelekea huko wanakoenda na kukutafakari wewe Mwenyezi Mungu, wasindikizwe nawe waweze kufika kwa furaha kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Amina.
Bwana aongoze njia yetu na awaingize katika furaha ya wokovu wake. Kwa upendo wa Kristo,
Tutumikie na kuwajibika.
kwa upendo wa Kristo.
Tutumikie na kuwajibika.
Basi kuna watu ambao watakuja kunidai baadaye, padre, mimi maji ya kugusa. Tukishanyunyuzia hivi ya kugusa haja kugusa, yote yameshafika. Baraka ya neno ndio yenye nguvu. Maji ya baraka ni ukamilisho tu wa baraka ya neno ambayo imekuwa imetangulia. Basi karibuni hapa kwetu Pugu katika viwanja vya hija. Hapa tulipo ndio kanisa la kwanza kabisa katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Hili hapa tulipo sio Metropolitan ya Dar es Salaam, ila jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Hili ndio kanisa la kwanza. Na hapo mlipo nyuma ndio walipofia, tuseme kaburi la wamisionari wa Benediktini waliouawa hapa, Brother Benedict, Sister Martha na Brother Petrus. Lakini pia waliuawa watoto yatima 7. Baada ya ule uvamizi wa mwaka 1889, Wajerumani wale wazungu waliobaki walirudi Ujerumani, na baadaye baada ya miaka michache walirudi tena Tanzania. Hawakupenda kuja kukaa huku porini, wakaamua kujenga St. Joseph ili kikitokea cha kutokea waingie baharini kwa njia ya maji, wakimbie zao waende. Kwa sababu za kisiasa na mambo mengine, basi baadaye walilazimika kuondoka, wakawacha Wakapuchini pale St. Joseph, wao wakaelekea kusini. Miaka 10 baadaye ndio wakasoma misa ya kwanza katika abasia ya Peramiho, na abasia ya Peramiho wakaweka kituo chao kikuu, ambapo lengo la kwanza lilikuwa ni hapa Pugu, lakini basi kwa sababu ya uvamizi wa Abushiri hawakuweza kufanya hivyo, wakaenda kujenga abasia ya Peramiho. Kumbe hapa palibaki hivyo hivyo, na baadaye Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo alipokuwa lekta, alikuwa anakuja kusali hapa mara nyingi kama alivuviwa hivi, na baadaye alipoteuliwa kuwa askofu kwenda jimbo la Nachingwea na baadaye Tunduru Masasi, na baadaye akarudi tena hapa wapi? Dar es Salaam kama askofu mkuu. Akaendelea kidogo kidogo, anakuja anasali anasali na watu wachache, na baadaye idadi ikawa inazidi kuongezeka, na baadaye akapateua kuwa kituo cha hija, na ni kituo cha hija kikuu katika jimbo la Dar es Salaam. Basi kwa sekunde chache tumuombee Baba Mwadhama. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Basi na yeye amelala katika kanisa hili. Ndani ya kanisa hili kuna kaburi lake. Lakini kabla yake alitufuata Wabenediktini akasema, sisi tunaungana na hawa ndugu kiimani, ninyi mnaungana nao kiimani na kwa damu, kwa sababu ni Wabenediktini wenzenu. Kwa hiyo akaomba turudi tuje tuendeshe hiki kituo cha hija, na tukarudi, na ndiyo maana tupo. Na kwa sababu na yeye alikuwa na muunganiko wa karibu na hawa ndugu hapa, akasema sitaki kulala sehemu nyingine yoyote, lakini nitalala kwenye kanisa hili la kwanza katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Basi halo, sikia huko. Haya basi, kwa hiyo ndio maana sisi wa Benediktini tupo. Kwa hiyo lilikuwa tu kanisa, ikajengwa groto ya Mtakatifu Yosefu kama mnavyoona hapo, ilijengwa waka na akina mama nao hawakubaki nyuma, wakaomba na wenyewe wajenge groto la Mama Bikira Maria. Kwa unaona pana msalaba hapa na familia takatifu imekamilika.
Hapa pana kanisa na kichwa cha kanisa ni nani? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Halafu pana Mama Bikira Maria hapo na baba mlishi wa Yesu. Kwa wanapokuja mahujaji tunawafundisha nafasi ya Yesu Kristo katika ukombozi, nafasi ya Mama Bikira Maria, na kina mama mumfuate Mama Bikira Maria, lakini akina baba wamfuate Mtakatifu Yosefu, na sisi sote tuishi maisha ya familia takatifu. Basi karibuni, mengine mengi tutaongea baadaye. Kwa hiyo tunaandamana kwenda kwenye shedi ambapo hapo ndio matukio yote yatafanyika. Karibuni sana.